Hello guys, welcome to another episode ya Catalyst Corner Podcast.
Yeah.
Mazee tunasonga. Thank you for subscribing. We like hapo mazee, usipite hii video kama huja like. Na watch kiasi then utuambie mazee, hii holiday unataka kufanya nini, si ndio?
Eh, bana.
Juu
Yeah.
Eh, share, share.
tunafanya vitu mingi kwa hii holiday.
Unaweza kuwa na form.
Aha.
Kulingana na maybe unaweza kuwa una form ama uko na form ama form yako sipo kuliko yangu.
Aha.
So
Mm.
Na unaweza tuita mazee kwa hizo forms.
exact.
Pia sisi tujivinjari bana. So I'll be your host Sami hapa, niko na my co-host Mosha hapa mazee. Mimi Mbugus pale kwa social media.
Social media.
Eh?
Na Deno at KE ama inakuwa ni
Si ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa.
Na kuna Deno bana.
Nimeshika Deno at KE.
Unajua Deno anakuwa kipenzi cha wengi wana.
Deno
Wewe acha bana, aje aje tu.
Kwanza kuna mtu aliona tattoo.
Anakuwa kipenzi cha
Kuna dem fulani.
Aliona wapi?
Uchali mwenye kona tattoo au zile kazi lazima utumie jina tattoo. Yaani huyu sema huyu jamaa.
Huyu mjamaa anakaaga mwisho huyu.
Ati Anambia no chale anakuga na tattoo. Anaitakuaje? Au zile hata jina yake inakuwaga hapo.
Introduction bado ziko bana.
Ziko.
Manze intro ziko
Ukiona huwezi miss jina yangu.
So mpaka was like
na jina ina run hapo.
Bana.
ilibidi ni back hiyo video nione kama ndaona hizo tattoo. Hata
Ilibidi confirm.
Bana.
mimi niliziona.
I think sasa watu wa Kanairo sahii wameanza kuenda shags.
Kuna watu wa coast watu wa coast wanakuja bara, watu wa bara kuna wenye wanaenda coast.
Ni festive season.
Ya watu agania Nairobi.
Mm.
Yeah.
Yaani kuna watu wanakuanga ushago yao ni Nairobi.
Si ndio eh?
Kuna watu wa mashamba za mimi nimeenda mashamba, so mashambani Kanairo. Hiyo ni mchezo.
Ameenda city ndio wamesema ameenda ushago.
Ama msichana akwambia tunaenda mashamba kwetu. Mashamba kwetu ni wapi? South Coast Mombasa. Hiyo kaje.
Hadi South Coast. Hiyo nayo ni noma.
Si ndio tumeenda. Ati this time round nataka kule Krisi home mashamba kwetu. Mashamba kwetu ni wapi? Diani.
Oh, zile za what?
Eh man.
Mimi napanga kwenda Diani holiday.
Oh, no, ni wewe ni ushago
Wewe ni home unaenda.
Wewe unaenda home.
umeenda.
I think kuna vitu mingi watu wanafanya kwa these holiday times. Kuna mtu anaamua kukaa kwa nyumba, anasema mimi nitatulia hii holiday,
Yes.
Mm.
sina pressure mingi. Mwingine anasema lazima niende shags. Kuna story fulani nilicheki ya jamaa fulani akisema alienda shags this year. Alikuwa amekaa Kanairo for 7 years, hajaenda home.
Wow.
Kutoka atoke home the first time alitoka 7 years ago, hajairudi.
Eh.
Okay, kuna wale wanaweza rudi.
Alienda apate ako na siblings na ajui.
Si ndio?
Kuna wale
Walizaliwa akiwa Nairobi.
but okay, kuna wale wenye wanakosa kwenda juu kosa ka kitu.
Si ndio? Aha.
Umeshika?
Eh.
Aya, kuna wale wenye wanakosa kwenda juu maybe itoka home juu ya issue fulani. So anashindwa akienda ataenda kuanza wapi.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Okay, kuna wale wenye wataki mambo mengi, wataki kusumbuliwa.
Unataka tu kujikaisha.
Taka kujikaisha, unajua.
Aha, aha.
So people have different reasons. But I think in our tempo ya kureset, kama kulikuwa na issue mnazisort, unaona
Aha.
Bas.
mnaanza mwaka mpya bila beef,
Yeah.
Mnaanza mwaka mpya mkiwa hamna beef.
bila mamambo.
Aha.
So hiyo kukaa hiyo time sometimes
I think inakuwa time mzuri because pia wewe kujireset.
yes, ndio mwaka ime 12.
Kureset your mind hiyo mwaka mzima vile imekuwa na hizo pressure, because saa zingine hata kwenda home pia sio lazima, because kuna pressure inakujanga hapo katikati, unajitoleanga juu ukienda home wanasema na umetoka Kanairo, wewe ndio umekuja na sikukuu man.
Eh. Ni kweli by the way. Unajua hata wengine wanakataa kwenda home juu ya hiyo pressure ya home.
Ni hiyo juu
Wana expect ukuje ukuwe umejiload, umekoloaded mbaya sana.
exactly. Yeah, bills zote ni zako.
Na labda sasa bas. Na labda sasa wewe ulikuwa umepanga hata wewe kwenda kutulia, kupunguza mawazo.
Yeah. Hata si ulikuwa umepanga hiyo, that's the whole deal ya holiday.
Yeye umeenda tu.
Unataka uingie sasa. Kwanza nimeona 25th ya hii mwaka imekuja, Christmas mwaka imekuja on a Sunday.
Aha.
Si ndio? So meaning that holiday tena mpaka Tuesday, I think, juu Monday
Yeah.
Yeah.
26, whatever the case may be.
Yeah.
Yeah.
Aha.
So unapata umepiga hesabu aje, mimi nataka niingie Moshadha, ningetaka niingie Moshadha Friday.
Aha.
Unaona?
Mm.
Nipoe nitoke Moshadha Wednesday. Sasa wewe ukienda, wewe umeenda kuchillax.
Bas, tulia.
Kwanza hata kuna design aje, utaki kujua nini utakula, but either upewe ugali ama upewe nini ama whatever.
Na.
Hiyo time unataka uende umeget. So au ka pressure kenya kana kuja na Ukienda mabesi wanakuambia sijui tutokee wapi, sijui tufanye nini. Umeget? Haya, kuna wase wengine wanakuwa hiyo design ya since uko around na huyu ako around na kuja na kiplan, sijui tuingie wapi.
Eh,
Alafu sasa shughuli ya kwanza, bili ya kwanza ni mimi ndalipa. Sasa juu sasa inakuwa ni masharing. Umeget? Ama itakuwaje?
Yeah.
Sasa fanya hivi, last time shughuli ya last time mimi ndo nilishughulikia.
mm.
So na wewe unaona aje juu tunaenda itabidi hata mimi
Nishughulike, yeah.
Cheap in.
umeget? Sasa inakutoka kwa hesabu yako ya Januari.
Budget ulikuwa umepanga ya hiyo yako ka wiki.
Exactly. So hapo ndo mimi nasemaga ukiona ni pressure kwenda mushadha ama we tulie mahali uko,
We tulia.
Eh, we tulia tu.
panga mambo yako.
Yeah.
Umeget? Ile mob wewe warushie kasoda yao na mbuzi yao.
Eh, bas.
Na wewe utulie. Juu because saa zingine utapiga hesabu, tuseme kama unaenda Western, kutoka Nairobi mpaka Western na kurudi, hiyo ni karibu ukuwe na karibu thao 7 hivi.
Wewe relax. Yes.
Hiyo ni fair.
We.
Haya. Hujafika Mushadha upate bogi.
Yeah, ndio hiyo.
Bas, unajua kwanza hiyo mbogi unajua lazima nao pia lazima wajenge. Wanapatana na wao wanakwambia hata kakitu.
No, kitu nanibambaga na mushadha, unajua unaingia mahali, unapewa bill, unashindwa kaa ni yako ama ni yenyu nyinyi wote.
Nyi wote.
Juu unapiga hesabu, ningekuwa mahali fulani, hii bill ingekuja 15K. Sasa hii imekuja thao 5. Hao nao wamestuka. Ni thao 5.
Wako zile za
Na wewe una pressure.
Oh, maybe umezoea mahali penye ukienda nyama, bili ya nyama na masoda hapo, ma drinks nini whatever inakuja ngiri 8. Ndio mahali umezoea.
Eh.
So unachukua wasee the same same capacity ya wasee, unawapeleka place, mnabonda the same same vile mnabondaga na huko, alafu unaambiwa sijui ni 3850. Mpaka unaikaaje?
Uko zile za
Tumekula si wote.
Ati mpaka unamwambia umehesabu kila kitu mpaka hii yenye ameongezea.
umehesabu kila kitu.
Sasa mshahara, form za mshahara ukiona do, yenyewe unakaa king.
Eh, ukiwa na do unaweza ni kweli.
Okay. Mi kuna msee, si niombe last time, mi kuna msee ashainiambia nimbaie soda. So, sijui ni alisema, afa akaniambia je, soda ni bao. Kamuuliza soda, kuna soda ya mbao.
Sudan mbao.
Soda ya 20.
Yeah, exactly. Na iko.
Crazy.
Nikamwambia ndio uchukue. Alikuja nayo, nilimpea 100. Yaani ununue zingine.
Ala, ukisikia kukunywa zingine we kunywa.
Ndio kuja kunywa zingine tano.
Sasa bingwa kutoka siku hiyo, tukipatana naye na mali.
Kiongozi
Mika kuna nakuwa nimetambua hii ni moshi. Moshi. Ai.
na ni 100 saa hizo.
Hizo ni zoo tu ulimpatia.
Ni moshi. Moshi agurire ndanyua thonda gicitiga hau. Sasa na wewe kuna mahali hiyo soda ndogo unalipaka mpaka wanchwani.
Manze,
Kuna places unalipaka hiyo soda ndogo.
Na hiyo ni ile ndogo.
Hiyo ile ndogo unalipa wanchwani. So ukisabu mzee kwa meti bao, ai wewe unang'ara nayo, unang'ara nayo aje.
Unamfunika. Ni hiyo sasa anabaki hadi na change.
So I think hizo ni vitu watu watafanya hiyo holiday kwenda kujibamba.
Yes.
Kuna mtu atatoka hapa ende Mombasa, hiyo
Yeah.
Eh,
ndio njia yake, ameshajipanga hii mwaka yote. Mimi savings zangu nimeweka za kwenda Mombasa.
Za kwenda Mombasa.
Na mwingine kuna level yake ni Diani, mwingine level yake ni South Africa, mwingine level yake ni Dubai, sijui wapi hivyo.
Yes.
mm.
Sasa wewe ikifika level yako ni Moshadha, wewe kimbia Moshadha, acha pressure.
No, wenye waniuziaga woga ni wale wa tunaenda Caribbean.
Man, ati Maldives.
Bas, bas, bas.
Maldives.
We, uko zile za wow.
Mpaka jina tunakuwa Kenya moja.
Ati
Ati anyway, we are going holiday, tunaenda, sisi tunaenda SA, tukitoka SA sisi tunaenda Mauritius, sijui nini, and then 28 tutakuwa sijui au like aje. Hey bro.
Tulia.
walai.
Tunakuwa Kenya moja kweli tu, are we under the same government and the same economy?
Wamejipanga man.
Yeah.
Kuna msupa fulani, nilikuwa msupa fulani alikuanga ni kama PA wa hawa watu wabigi wabigi.
One of the whatever.
Yeah.
Sasa kitu kama ilikuwanga hata hii masaa ya December before sasa waachiliwe waende home. Sasa si anamwambia mimi naenda vacation na familia yangu, we are going on a holiday. Sasa yeye ndio anafaa apange budget na nini na nini, aandike hizo stuff zote basi.
Oh, na nini na nini, wale ma booking, manini hizo mavitu.
Sasa alikuwa anakuja kuzifanyia kejani. Eh, mimi naangalia hivi naangalia naona ati total nini imekuja sijui 1.8 million. Niko zile za na kwani wanaenda wapi?
Holiday.
Na kwani wanaenda wapi?
Exactly.
Unajua ni yeye na bibi yake na watoto wawili.
Ile mi, okay, mi nasema ukiona kanyamo, we yenyewe tu enjoy life. Umeget?
Ukiona kitu, enjoy life. Hapo ndo unajua. Mi unajua mi kuna mtu tukibonga tu this week. Akambia nini, unajua so and so alishika ndae na alishika ndae ya milioni 7. Kaji.
1 2 3 4 5 7.
Milioni, alibuy cash. Sasa, unajua ni kwa 4 mpaka uko aje?
Crazy.
Mimi nimesikia vizuri.
Mpaka unataka kuconfirm.
Au unajua alisema vi casual ni zinaje. Okay, sikutaka kumuuliza juu ni mtu pia na kaleva mahali, no, it's kind stupid kuuliza. But I was like, aje, 7 million. Zai. Mtu amekohoa 7 million.
7M.
Ati alijigift in December.
Ni gift.
In December. Wewe ndio unang'ang'ana ifike at least 50K. Ndio kusukume 25th mpaka first.
Hiyo ni ya wiki moja.
No, unang'ang'ana hizo payment zikame through.
Eh?
Ndio pesa ija.
Ndio pesa ija
Kuna mwenye amejigift 7 million.
7. What?
kujigift.
Brand new car. Exactly.
Na unajua
Lakini vizuri tu.
Hatuna bwana.
hajahesabu za holiday.
Ukikuwa na kakitu we man jigift man.
Exactly. Sasa huu ni kuambia aje?
Enjoy life.
Between say na January probably anaweza spend 8 million.
Huyo hajahesabu za holiday.
Eh, huyo ataspend tu.
Hizo tu ni za ku
Ah, hizo ni za kujigift na anasema unajua sasa hata ukienda kujigift, yani auonangi una feelingi excited man kuspend hiyo pesa.
Yes.
Ni kweli, ni kweli.
So yeah, kwa hii December yote ana feel ako sorted.
Kuna
Yeye anajua hii December yeye ndio kusema.
Eh, alafu kuna kitu ingine pressure. Hata pata pressure kwa mtu yeyote ati ulijigift seven. Hey, bro, hey, tulia. Mimi hata nikiweza jigift na nikose kusaidia mtu mwingine, mi nimefurahia.
Si ndio hiyo sasa.
Sishawape story, kuna kaendako Reef Fries ka hoteli.
Yeah.
Reef Fries walikuwa chef mwingine alikuwa mngori. Alikuwa anapikaga kebab. Meat pie. Alikuwa meat pie ilikuwa fiti. So ilikuwa ifika mahali mpaka nikaa niko na addiction hiyo meat pie yao sasa. Sasa mimi enyewe ndio saa zingine nilikuwa najipa. Hiyo alafu siku hizo ni kidogo hiyo meat ilikuwa kitu kama 40, 50 bob ama 60 ama whatever, I can't remember. So saa zingine nilikuwa okay, although nilikuwa nabondanga mpaka fare. Unajua kuna ile aje una like I was like aje.
Wewe una
Enyewe nimesikia niko na taki.
ushibi uko zile za nasikia tu kuendelea ni kudishi tu kudishi.
Nasikia nataka kumwanchia hii kitu. Mwingine nasikia yeah, umege. So unapiga hesabu unaona aje?
Unasikia tu taste ya hiyo kitu kwa mdomo.
Piga hesabu ili fare ya saa hii na kesho asubuhi. Takuona vile kutaenda. Oi, funga moja. Okay. So mimi saa zingine mimi nakuaga hiyo design. Unajua design ati ya kujikazia, sijui savings, sijui nini ama nini. I have a friend anaitwa Zack. Zack ni ule msee. Zack anakupigia simu, tunaenda tunabonda. Umeget? Zack anakuja kuchukua, tunaenda tunabonda nyama vizuri, tunashiba, tunaingia super, yogurt, soda, chocolate, tunaenda tunakaa chini.
Aha.
Alafu tunaona after shughuli yote, au ananipiga, ananiambia je, Mosh fanya hivi. Sasa nikupiga pesa mbili usikae bila kitu, anipiga so mbili. Sasa kwenda home ananiambia je, wajua pesa nilikuwa nimetuma shopping ni mama.
Guy.
No, mimi.
Anarudi kesi jio.
No, I like your principle. Hata mimi ni hivyo. Tubonde kwanza, alafu zingine baadaye.
But kuna watu wanakuanga hivyo, amepewa pesa ya kitu fulani but they don't care about hiyo kitu yenye
Although ni yeye bado hata hiyo pesa ya shopping alikuwa ametoa, ni yeye alikuwa
ni ile tu alikuwa amepewa budget. Si ati ni pesa alipewa budget.
Ingine alikuwa anapewa pesa literally.
Aha.
Nikujie na kitu fulani.
Shika hiyo uniletee kitu fulani.
Nikujie na kitu fulani. Ananiambia ni aje ile place yetu.
Hadi mimi nilikuwa morio kama huyo.
Hapo ananiambia je, by jioni ndakuwa nimepata ka kitu,
Basi alikuwa hivyo.
namdropia, lakini
Kwanza alikuwa ananishtua ati we uko niko na form.
saa zingine tumeenda
Sasa mnaenda mnasherekea uko ako zile za mimi niko na kwanza anakuonyesha ndio hii niko na 15K unapanga aje? Anakupeleka mna dishi sijui mnatoka mnaenda Naivasha mnarudi, alafu ndo anakuambia unajua hizo do nilikuwa nimepewa na aunti yangu ni sijui nifanye, niko zile za buda.
mnainyorosha. Tumeserereka hiyo du.
Ati au usijali, kesho nitakuwa nimepata zingine.
Oh, hiyo roho mimi naipenda sana.
Niko zile za huyu kijana ako sawa kweli.
Mimi nakwambia hata Zack ni hiyo madesign. Hakuna viatu sijui ni school fees, sijui nini. Tunapita mahali. Anchiki anaona viatu, Anaambia Mosh, juu unajua unakuwa msee wa maboot.
Kuna kitu
Unaona si uchague moja. Chagua nini? Unasikia dakika ya mwisho unajua do ilikuwa ni school fees. Sasa ndio tutafanya. Leo tu deposit hii kwanza by Monday itakuwa
Nimetafuta zingine.
Mimi niko na kiatu. Naambia exactly, naambia Zack, unabona
Tuweke balance.
Tusimalize.
Zack, unabona mpaka school fees. Ambia sisi tunatafuta. Sisi ni hivyo. Yache level.
Tunatafuta bado ya kesho.
So unaona hiyo kulive.
Yeye anaishi in the moment, anaishi hiyo.
Yani okay, yes, kuna future plans na nini na nini, unapanga maisha ya baadaye, but kwa saa hii wacha tujibambe.
Tujibambe, exactly.
Inakuwa principle poa sana.
Yeah.
Yes, wacha tu mi ni hawa senye ati nataka kula ice cream. Na nimesikia, unajua kuna time unasikia uko unatakia kitu like ai hii ice cream. Mimi ni hawa wase, wacha ni bonde hiyo pesa ya kwenye najua kwenye itatoka hiyo pesa ingine.
Ati kama pesa haiwezi kumalizia shida zako ikule.
Ah, eat that money.
Kula hiyo pesa wana.
Hiyo pesa kama haiwezi kumalizia shida zako ama haiwezi saidia mtu mwingine, eat
Kama hiyo
Ni yani unaweka
that money.
kama pesa ikusaidie wewe kula hiyo pesa man.
nini? Ati mtu ameweka so mbili, ameweka so mbili ya M-Shwari. Sasa una save nini?
Na best yangu mwingine pia anaitwa Jojo. Jojo mi enyewe na mabest wengine interesting sana. Unajua Jojo akiona 10K ana do kwa mfuko 10K.
Ati akiona?
Ati hivi hivi akuta iko na 10K kwa mfuko. Mimi namuuliza buda nini?
Sina do. Niko na mashida, niko na
Ah, unajua sasa alafu ni mara ni crew yangu. Sasa tuko pamoja. Buda ni aje?
kusota tu.
Ani ndio na besha bwana. Ni yani sasa hapa kwa simu kuna 10K hata naona nikaa tuwezi move sana leo. 10K tunaweza room. Wacha ku move. We can room the place. 10K tunaenda.
Yeah.
Hii 10K tuwezi toka mahali tuko.
Niliona wasio fulani wa
Huyu msee kwa comfortable akiwa na ngiri 100. Unaona akiwa na ngiri 100?
bas
Ako very comfortable.
Ah, ngiri 100 mpaka unaona anachakabuka. Ngiri 100.
Ati tufike hapa, tufike sijui place gani.
Yes.
Bas, anajua ako sawa.
Unaenda alinifundisha kuspend.
Ni kweli by the way.
Au alinifundisha kuspend.
Uje patana na watu wanaulizana ati ni wapi pesa ukifikia pesa yako ikifika unajua wewe sasa umefika mwisho, like hauna pesa totally. Unasikia mtu anasema 500, mwingine 2 so.
Jojo ni Jojo ni
Jamaa anakwambia 80K, ati yangu ikienda chini ya 80K mimi naanza kupata stress. Uko zile za 80.
80 bro.
Jojo 10 10, unaona 10K. 10K mnachezea mahali pamoja. Hata mwezi move move.
Ati tukae tu hapa tukunywe chai, tukule hiyo
10K. Yes. Lakini naye pia alinisaidia ku change mindset ya unaona ati uko na kitu ndio kibandaski. Ah, Jojo hakuna.
kama niko na do tunaenda high end.
Ingia kama nini unataka pale food pesa ngapi hapo nini kila kitu tatucost 3K.
Experience hiyo life ya nini?
Twende tubonde, alafu sasa hiyo hizo vitu vingine tutapanga baadaye.
Bas.
Bora hii pesa itatosha.
You don't live twice, you live once.
Once, ndio hiyo sasa.
Yeah. Na wacha nikwambie kitu moja, penye hiyo kitu imenisaidia ni for me kunipeleka 5 star na kunipeleka kibandaski is the same. Because nime experience both
Yeah.
Both
Both side, yeah.
both side nime experience huku nime experience.
Yeah.
Umeget? So for me kunipeleka 1 star, 2 star hotel na kunipeleka a normal street hotel, for me it's the same.
normal tu ni kama
I think ikifika times kama hizi za holiday, try to experience vitu zenye hujai experience.
bas.
Unajua juu sometimes unapata unasema ati nitafanya hii kitu nikifika this time, unapata hiyo time unapata mambo imekuwa tight man.
Yes.
Manze.
Kama wewe unaweza enjoy life, wewe jibambe man.
Kama uko na opportunity ya kuexperience hiyo kitu hujawahi,
Na unaweza manage.
Experience.
na unaweza manage,
Unaweza manage.
Yeah.
uko na chance, wewe experience.
Haita kumess, haiwezi mess the other party.
Ndio hiyo
Umeget?
Yeah.
sasa.
We teremka, we teremka, teremka nayo.
We roll nayo.
Watu wakipiga story usikaange hapo ni kama mtu amenini.
We teremka nayo.
Alafu tufanye holiday our own way. Unajua kuna mtu anafanya holiday juu ya pressure ya wasee
Yes.
Yeah.
na kuna mtu anafanya holiday juu ya vile yeye anafeel. Like kama mimi nitajifungia kwa nyumba 25 kutoka asubuhi mpaka jioni, mi nikawa niko comfortable na hiyo, acha mi.
Hivyo ndio mimi na feel nataka kuspend Christmas yangu.
Do holiday your own way.
Iko tu sawa, usipewe pressure.
Kama ni msee wa ku travel achukue gari, hata kama ni car hire, we hire hiyo gari kama unaweza man.
Yeah.
Enda cruise, wacha wasee waone uko na hiyo gari man.
But one thing I've learned at large in life, si hata ni holiday peke yake, but also holiday peke yake. Kaa kuna kitu poa ni kuishi maisha under your own terms.
Ndio hiyo, yeah.
Yes.
Okay?
Ufanye vitu juu mamako nakwambia, ufanye vitu juu babako nakwambia, ufanye vitu juu your husband, your wife, whatever anakwambia.
Ama the society inasema.
Ama society, ama trend. Umeget? Ama this community you belong to, this is how we do shit. No.
Be the director of your own life.
Exactly. Like, live this life under your own terms and conditions. We get? So do holiday your way.
Free will.
Do life your way. Umeget? But ukiona idea za huyu msee naweza zi-incorporate na na life yangu ibalance na enjoy the moment.
Zinaweza kuna vile kunaweza
Fine.
fanya.
But kama unaniambia kitu na feel inanipea pressure emotionally, psychologically, financially, whatever.
Heri ikae.
Umeget? Saa zingine unajipata kwa hizo situation za Deno, kuna kitu sisi as a team tumepanga tufanye, lakini sasa akipiga hesabu hiyo kitu na wife yake ama dem yake ama whatever
Haiwezi fit kwangu.
Haiwezi ingiana
haiwezi, umeget? So unapata atafanya vitu tujibambe, lakini atakuwa amemess relationship yake na mtu wa It's not supposed to be
na mtu wake.
Yeah, true.
like that.
Yeah. Kama kuna mahali msee atakwambia ati sijui tuende hapa Diani na itamess familia yako. Manze.
Any kama itakupa any kind of pressure.
Mess. Yeah.
Wachana.
Wewe mwenyewe hata sidhani utakuwa unajienjoy kwa hiyo nini.
That's the thing.
Utakaa tu hivi ikifika tu jioni umejibamba maybe the whole day, but ikifika jioni place yenye unaenda
Yes.
Utakuwa tu unakuwa na zile na narudi kwa kesi.
kupumzika,
Mi unaona mimi Deno nikiweza realize unanibuyia lunch ama unanitolea maform simply because kuna maneno umenitega pale mbele. Umeget?
Acha ikae.
Acha ikae.
Acha ikae by the way.
Sitaki pressure. Usinitolee form na mi kesho ukikuja wacha tu deal ka watu wawili wazima.
Basi.
Umeget? Usinipee pressure.
Yeah.
Unajua kuna ile design aje, wewe ndivyo nakununulia ka pombe. Ah, wewe ndivyo nilikusaidia ile job. Wewe sasa mimi nikusumia kale ka contract. Umeget? So you're in my neck.
Yeah.
Juri, anza kunipea.
Ati juu ulifanya kitu fulani. No.
Nisaidie from the heart.
From the heart.
Hey, wacha nisaidie. Huu ni morio wangu, wacha nimsaidie.
Acha.
Umeshow up na best yako kwa like aje, huu ni best ya morio wangu.
Yeah.
Umeget? Hakuna pressure.
Hakuna attachments hapo.
Wewe umepiga hesabu konaje, hauwezi manage kuchinjia watu mbuzi, but unaweza manage jogoo ngapi?
Mbili.
Mbili.
Chinja hizo jogoo mbili. Mtu anataka nyama ya mbuzi, ende achinje kwake ama ende bucha.
Ama kam nayo.
Ama thank you.
Akam nayo, Akam nayo.
Thank you.
The easier way.
Hey, hiyo for the first time muongea mbaya lakini ni sawa.
Sikuongea mbaya, nimesema it is your own way.
Lakini ni ukweli.
Kama mimi naweza afford mbuzi mbili, wacha ni chinje mbuzi mbili.
Ni facts.
Exactly.
Kama naweza afford kuku mbili, wacha nichinje kuku mbili.
Yes. Mbili, exactly.
Na ukiona hizi hazitoshi ama ni kidogo, si unakaa mtu nazo.
Unakaa mna zako zingine za.
Hakuna pressure, si ndio? We kama nazo.
Hakuna mtu amekukataza usikuje nazo.
Ama uniambie shika hii 5K, shika hii 10K, shika hii 20K.
Enda
Jipange wase wajibambe.
washibe.
Kama umepiga hesabu kuona aje, mimi nikibuy unga mfuko mbili za chapo na kilo ya nyama na viazi na minji na nini whatever hapo, then nirudi nichukue series mbili tukae chini tule na familia yangu. So at the end of the day, the whole purpose and the idea of that holiday is to come together,
I think
Together na family, yeah.
umeget, to share the moment pamoja, umeget, to celebrate and enjoy each other's space and time. Unajua, at the end of the day. So mimi kama yangu ninaona ni hii, mi hata mpaka madharu wanaweza katakata na ugali. Na tutafute series, tukae chini tuone.
I think kuna vitu wazee walikuwa wanafanya za kitambo and sometimes hiyo time hatukuwa tunaona kama ni kitu iko na sense. Like amechukua kambuzi from January ameilisha mpaka December, ati ndio tutachinja.
Yes.
Unajua hiyo time huko unaona, yani ulikuwa unasema unaona tu ni kitu ya kawaida, but sahii hiyo kitu unakumbuka hadi ukiwa mkubwa unakumbuka, hey, mwaka fulani tulichinja, mwaka fulani
Yes.
Tulichinja from bas
tulifanya.
And the whole idea ya kuchinja hiyo mbuzi si mchinje mbuzi mkule mshibe,
na tulijibamba.
Yeah.
ni hiyo kubring watu pamoja.
Yeah. Pamoja.
Umeget?
Yeah.
Because enyewe zilikuwaga fun. December ulikuwa unajuaga wale mafara wetu wa Mombasa wanatokea, ule bingwa wa Kakamega anatokea, ule uncle sijui na nyuki anakam, si ndio?
Wanatokea nani anatokea?
Ule auntie Amaeni wa sijui Narok anakam, ule karewa wetu wa Nyandarua ata show up. Umeget?
Yeah.
So hiyo hata iko ati ni food. Ni
Niyo interaction na whatever you'll do at that.
Yaani tu interaction, unachoma kambuzi.
hapo hakuna pressure.
Haikuanga na pressure.
Yeah, haikuwa na pressure kama saa hii.
Umeget?
Haikuwa na pressure.
Iko na pressure. Sasa hii mko home, afu ikishafika unajua maboy vile maboy na wale makuzo mademu wenye wanachapaka ma drinks, mnaanza tu meeting tu wenyewe saa 12.
Bas.
Ikishafika 6, eti ni aje? Unaishia.
Alafu ni kwa zile maloko za ushago.
Exactly. By 7 na wako.
Ah, yuko.
Wazae iko zile mokoro iko aje? Ni saa vile ku.
Walichoka. Na wanajuanga wameenda.
Sasa zingine unapiga hesabu unaona aje? Hii
Ah, unajua tu wanasemanga reke tuthie tukorura kidogo.
afu neno mimi kama kuna kitu nachukia. Ushajipata kwa situation ya aje? Hawa wenye wamekuja wako na kakitu. Wewe juu wewe ndio una kakitu, ndio peleka endo usimame car wash gari osho. Mimi nachoka. Mimi sipendi hizo tabia.
Wale tuseme tuko hapa hivi, kila mtu tunachanga. Sasa mimi nitoe 50K, wewe 50K. Sasa wewe juu tunajua hali huko, nakwambia wewe toa hiyo chwani ama tumekufinya sana.
Ehe.
Uko zile mpaka una feel kama ai, kwani hamnitaki kulipa?
Ati moshi unaweza manage mbao.
Ama hiyo mboka nayo utalipa uochia tuangalilie gari.
Exactly.
Kwa zile za
Bas hizo manini. Kidogo kidogo yeye ndio anapanga kazi na demu yake, anambia fanyaje, kuna demu ana kama endapo kwa bari amevaa nini umlete umchukue.
Wewe umchukue. Yaani kazi yako ni kutumwa, umekuwa messenger.
Una mimi nachokaga nachokaga ni hizo wadu.
Eri ikae.
Kama Mungu nitaka kwa fomu ungeniambia nibaki juu.
Ati fanyaje?
Lakini si hakuna kitu ya bure bana.
Ati jiko ya motura, jiko ya kuchoma motura. Jiko ya motura, ati Sami,
Hata kama
Hakuna kitu ya bure.
ama zile aje.
Hakuna kitu ya bure.
sasa mimi nikuendee demu yako kwa barabara.
Mimi ndo mimi naona aje. Mimi bado hizo vitu zote, wacha nikute ugali na sukuma na nikae mimi.
Kama
Si wewe enda form, si unataka kwenda form.
Wacha hizo design za ati Sami fanya hivi, ati jiko ya kuchoma nyama, Sami ira gwitha uria.
Wewe si unataka kwenda form, wewe enda form man.
Sio kwa baba, sio kwa baba nani?
Si ndio wewe enda.
Kwa baba, hapo kwa baba nani nina huko.
Si ndio si ukimbie man.
Baby. Mimi naona
Si ndio hata wewe feel umecontribute.
kuna
hakuna, acha nikule.
contribute nini?
Unataka nani aende?
Si nimetoa chuani, si hadi mimi niko sawa.
Acha nikule. Especially ni wana kakitu. Wao ndo wana ninigi, wao ndo
Si akimbie tu. Kwani shida iko wapi? Sio
Usimtume mtu mwingine.
hapo ndo
tunatuma nani? Tunatuma nani? Wewe ndio tunatuma.
unasikia ati soda zimeisha, eko Sami.
Si ndio si uende soda, si haununui?
Maze mimi
Hakuna.
Si haununui?
nachokaga hiyo design.
Si haununui, si uende soda.
Na simunitoe basi kwa mpango.
Hatuwezi kutoa.
Juu amefinyilia kwa nini?
Mimi ikifika hapo, mimi acha nikule githeri. Na nipeane heshima.
Hapana, si wewe umekam. So, umekosoa heshima aje?
Nikikaa mko mmesema tunatoa hiyo pesa.
Au umekosoa heshima aje?
Yaani sasa umekaa tu hivi umeangalia tu mimi ndio naweza tu nikachukue soda.
Mko mmesema tunatoa hiyo pesa.
Sasa wewe ukiendea soda kuna mwenye atabaki akipika.
Fanya hivi. Ati tufanye hivi, ati hizo vitu zote wanafanya juu mimi sikutoka kitu.
Wewe ngoja, kwani
So si kama
si ndio haukutoa?
Wenye walitoa wangekuwa wamekaa.
Si ni ukweli?
Kazi ni kuletewa.
so mimi sasa kaa ni hivyo.
No, si ni ukweli, si haukutoa.
Kazi ni kuletewa.
Basi kana na huko jikaisheni, jikaisheni.
Na si basi mniache, muache kunibeba.
Tukuache aje?
Alafu
Na ukikataa kuishia wanakuforce.
Hatukubebi.
wacha hao mafala na wanibambaga. Unajua wacha kuku for the last maegete huko last December. So hawajui vile hata mtaa hawajui kumanuva. Umegeta? Hawajui. So unaambia wewe msee ati maji sijui nini pipe imefunguka sijui wapi na watu wako home hakuna maji.
Si ndio? Sasa na ukitumwa shida iko.
Sasa wanauza huko ni wapi? Umegeta inabakia ati Sami hizi maji ni aje?
Si ndio? Sasa kama sijui ni unataka nifanye?
Aya, alafu kesho asubuhi watu wanaamka mapema. Mimi hizo tabia mimi sipendi haki ya nani.
Zi, sasa kama wewe unajua penye duka iko na mimi sijui. Sasa shida iko wapi ukiendea soda?
Toka uende uitafute hata wewe upate.
Heshima kidogo ni mzuri.
Ya nini?
Ai, si ati
Hiyo si ni heshima tu bado.
Respect come both ways bana.
si ati juzi kutoka kitu saa kila mtu anamka ati niende gazeti.
Nakupea both ways.
Ai, nikamwambie gazeti. Ndo wako.
Si ndio? Si uendee mzae gazeti.
Buda ni sawa. Buda wangu unaweza endea gazeti. No, sasa ati jamaa ametoka juu ati amekuja hapo na Prado.
No, zi, cheki. Aya, mzee anakwambia uendee gazeti na thao.
Kama ushipata watu wenyewe, kama itishi change.
Ngoja ngoja, wewe mzee anakwambia uendee gazeti na thao.
Kama itishi change ni sawa, nakimbilia mbio
Sawa, wanitume gazeti.
Si ndio?
sana kwanza.
Si akupe si
Lakini akikupatia ati
Kama
ulete change.
60 uende gazeti, hiyo tena ni kukubeba ufala.
Ah ah. Si ndio tunasema aje umecontribute 100 na yeye amecontribute 50K.
kwanza
Si ni the same thing tu.
Hapana.
hapa wewe sema ujibe bufara ni hawa watu.
Hapana. Nyinyi acheni.
Ujue sasa nakuja design aje?
Ati Kama design aje?
Si ndio? Kama gari inaenda car wash, chukua hii kifunguu, peleka gari car wash, man.
Unasikia?
Ah, acha ikae.
Na tunakupatia pesa,
Kwanza saa wengine wanakuwa aje?
Mi sijakuwa errand boy.
tunakupatia dhao, unaenda unalipa jamaa wa car wash na change unabaki nayo.
Kwanza wengine wanakuwa design aje? Sam. So unipanguze panguze gari kidogo.
Wa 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 wa.
Wewe panguza gari, acha maneno mingi, man.
Mungu mmoja siwezi.
Si ndio?
Zingine
Siwezi.
Wewe panguza gari na wacha maneno.
Siwezi.
hiyo uko holiday na wife yako na watu. Sasa sani yako anaona vile unatumika huko iko. Sani yako anaona vile unakuumua huko hivyo ni makuzo wako na mabrother. Alio buda. Leo na ndivyo unani
Unanikaliaga unagurumaga na tii.
unanukaliaga huko kumbe.
Si nawe unakuwa mjanja, unachukua kijana hapo unamwambia, ah, hii sasa ni kujifunza.
Mi kwanza mi wakezanza zile design na ati hapa area na wapi tunaweza pata sijui nini. Bro, itabidi mtoke hiyo area. Nanyi muangalie.
Si wewe unataka ngoja, ngoja.
Hivyo ndio wanaanzaga. Unajua definitely haiwezi enda.
Sikiza.
Unajua
Ona, nikitoka unataka nikuachie ka kitu. Lakini nikikuuliza kitu fulani iko wapi hutaki kunisaidia.
Mimi sasa mipango ni pa respect. Si ati simple, si ati juu umekamu, so unitumie kama errand boy wako hapo hivyo. Umeget?
Yeah, basi.
Ati
Kwani huwezi run errands?
na
Ai, zi.
Wewe run.
heshima. Na watu wanakuwa na madharau.
Hakuna heshima.
Watu wanakuwa na madharau.
Hakuna heshima aje.
Unaweza pata si ati nina ubaya. Sina ubaya.
Sasa mtu ngoja, ngoja sikiza.
Unapata mpaka mtoto wa kazini, mtoto wa kazini yako, sioni yangu yake. Anaanza de no, nataka kutuma kwa duka.
Sasa ngoja nikuulize.
I'm like, what?
Ngoja nikuulize Moshe. Maybe umeenda na maybe mabeshte yako ama mtu mwingine, umemlipia maybe tuseme umeenda Mombasa ama umeenda holiday somewhere na mko na watoto, maybe kuna dem hapo pia ni beshte yenyu. Sasa na maybe amesema aje tunaweza enda pamoja, unamwambia ni sawa, unambeba. Sasa ukimwambia change huyu mtoto diaper anakataa.
Ai.
Sasa mimi niambie kuchezea mtoto.
Sasa mimi nibaki juu imenibeba ndio uniambie.
Kuchezea mtoto diaper.
Si ndio?
Ai, acha nirudi. Mimi nawaacha huko.
Mazee una show.
Mimi siwezi kaa hiyo.
Ai,
Unarudi na nini? Hauna fare.
Ai.
mimi fanyeni hivi niacheni hapa mtoto wa dem, najua vile atafanya.
Bas. Nyie endeni mfanye shughuli zenu. Kama hiyo ndio ilikuwa sababu ya kunibeba, haiwezi.
Mwezi mwezi nitumia hivyo.
Si ndio? Si ndio? Change
Ai,
Ah.
mtoto diaper, man.
ai,
Hakuna.
Change mtoto hii diaper na tusonge.
Ati sasa tujumekesha umepimisha kanyama, nimekuja nimebite bite uko sasa. Moshi nataka jaka mzigo, nataka unipeleka mzigo inda. Unaona?
Si ndio? Wewe kimbiza mzigo, man.
Hapana.
Ai, hiyo ni ufala, hiyo ni kunibeba ujinga.
Si umekula?
Kuna beba ujinga.
Hiyo haiwezi.
Kuna beba ujinga.
Hawana, ni ujinga ya nini?
Ba, unataka nipeleke mzigo inda. Nipe pesa za boda, niende na nirudi.
Na nini?
Ndio hiyo sasa.
Ni sawa, nitakupea.
Kama unanipea si ninaishia.
Awaka hiyo iko sawa. No joke no wale sami waje ati dedo guthuke ha industry area. Umeshika? Udoreka mzigo wake.
Ah, unajua sasa kama hatoi ka kitu hiyo nayo ni
Ndio hiyo sasa, si ndio tunasemea.
Hapo hapo sasa ndio tuko hapo. Kuna wale makuzi wenyewe anakutuma kitu na thao, maybe na ulizi che.
Naitishi change. Kama utakimbia
Umeget? Kuna wale makuzo anakwambia kimbia hapo, John pesa ngapi alafu niambie nikutumie.
na si ni the same.
nikutumie ama unitumie till ya hapo.
Unaenda ama ndio kunao ama waje fanya aje shika hii shika okay, anajua mahali unaenda fence mbili lakini anakupiga punch.
Ah, hiyo nayo ni noma.
Unaona? Huyo ni sawa. No kuna wako fiti.
Si ndio nasema sisemi msee ati wa utiaji. Unajua kuna msee tu na huyo hana
Sasa ndio utiaji.
Kuna watiaji wewe.
kakitu. Ni kujifanya tu ako na kakitu na ana juu sasa atanituma aje gazeti na 50 bob.
Yeah, alafu mwingine exact.
Basi ndio hiyo sasa.
Huyo ni amke enda kajitafutie gazeti.
Na unajua mali gazeti unaendea si hapa.
Si ndio niende atafute gazeti.
Ati kimbilia gazeti na ameko ndio hicho wani.
Sasa zingine amekuja na watu tunataka wajue tu nini tu Uber.
Kadudu.
Amekuja na hapo kadudu.
Kale kenye ukisikia kuna wakora wanakuja unatoa meza unakaweka kwa nyumba.
Guy, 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 guy.
Mtu amekuja na kadudu hapo hivyo. Nataka kuongea kizungu mingi. Kizungu hapo kuja. Hapo hapo mafala. Hapo hapo mafala wanakuja siku mbili.
Ati kukinyesha unatoka nje na mwavuli.
Na ni gari za hiyo, ni gari zinyeshewa. Amekuja na oka gari, hapo anataka bado kupa instruction. Ume
Lakini tena ni kazuri kama hauna.
Au kagari.
Kama wewe hauna.
Huwezi nyesho. Alafu
Hawezi kushona wewe hauna na yeye ako na kadudu.
Haizi nishow anything kadudu.
Si ndio? Sasa unataka kunipea pressure.
Mbona ununue kadudu 700K?
Ngoja, ngoja. Unataka kunipea pressure, unataka kunipea pressure.
Ukuje
Niende ninunue gari kubwa hapa nishindwe kumaintain.
Hata at least
Ndio waanze kunichekelea ati jamaa alibuy gari lakini
Hata at least
Kakikwama nani atasukuma?
hata at least kuja na gari, hata nikitokea hivi mtaani ndaambia ule
Sika kikoma tunashuka tunakatoa kwa matope alafu tunaendelea na safari.
Lakini sasa nani atakasukuma? Akikuja nikosee heshima, nani atamsaidia kukainua?
Alafu kuna kagroup kengine kawasisi sijui kama mshiona. Ushipata ile situation yenye dem anaolewa kwenyu, wife ya brother yako, ama wife ya cousin yako, mko kwa function yenyu ya mtaani, si ya kwao yenyu. No ni anawanyamazisha kila mtu. Mimi nishapata hizo scenario zenye mpaka unafika mahali unashindwa aje nani ndio wa huku. Ni jamaa ama ni dem.
Wewe, yeye ndio amekuwa sasa.
Alafu hata sita napanga kazi, yani like simply because wako na kakitu. Like yeye na bwana wake wana kakitu, wao ndio wana run the place.
Yeah. Aha.
Ume get to the point mpaka yani mpaka mother in law, mama ya boy inabidi akuwe akuwe yes.
Anatulia, anapangwa.
Sasa huo mtu atakuja kukuambia je nini? Atakuja kukuambia hey, mimi ni a step.
Hiyo ni noma. Hiyo ni noma.
Anakuja kwenu kukukalia.
Ambia hapa ni kwetu, hapa si kwa bwana wako. So si ndio hivyo? Kama unataka kusema uende kwa bwana wako useme huko, no, si, no.
Alafu kuna watu wanakujanga na pressure mtaani. Akikaa maybe mlikuwa umepanga tuko na kambuzi hapa, nusu tutapiga choma, nusu tutapeleka kwa stew sijui na vitu gani hivyo. Then tutapika machapo na story tumali.
Tumalize.
Yeye akikaa man anakuja na budget ingine bro, na hatoi ka kitu.
Bas.
Bas,
Unaona hiyo tabia iko bado tu kwa family gathering ama family function. Mpaka hizi tutapaka shughuli. Energy, si ni mwisho wa mwaka tuorganize hivyo tunaweza kula. Maziwa wasi wanakaa na mavitu. Sijui mbuzi gani, sijui nini, ati wale wa wine, sijui wine gani, wale wa alcohol, sijui nini, si mazee mnadhani budget inafika 150. Ye hakuna Kenya anatoa. Zero.
Man, naye ndiye anawapanga.
Na yeye ndio anawapanga sasa. Yeye ndio anakuja kuwapanga sasa vile kutakuwa.
Exactly. Kwanza watu wenye watu kitu ni wabaya. Hao ndio mpaka unawapata sasa mpaka siku ya shughuli hawafanyi kitu, kazi yetu ni hizo nyama nilisema sijui zifanye nini.
Wanatoa mdomo.
Hao
Yeye ndio anataka kuserve kila kitu.
Yaani hata we get.
Ni kama wale wenye wanakuwa kwa kuserve huko ushago, saa zingine mko na wageni, yeye ndiye ana controlling kila kitu man.
Bas.
Na ni kwenyu na huwezi kula.
Hai.
Anasema mutigekire kindu.
No wenye waniboigi.
Mimi kwanza waambia madhi lazima ukue kwa formation ya kuserve hapo hivyo. Mimi sitaki kukaa njala ni kwetu.
Mimi wenye waniboigi ni wale unaenda uko unapewa food anaweka nyama kamoja.
Ziko
Mimi kuna mimi na wewe ongezea.
we, na kuna wengine wanakuwa wabaya na mama.
Mimi nishakatalia kwa laini. Mimi nishakataa kusonga.
Mwambia sherehe ni yako. Weka nyama.
Tumekuja kubonda, si ndio? Wewe ongezea.
Wewe songa bwana.
Niweke
Weka nyama bana, ni nini?
Anakuambia huja contribute.
Hakuna. Wewe mi
Uko kazi hapa, weka nyama.
nishakatalia kwa laini. It's either uweke ama ile laini kokote kusonga.
Tuache tulete fujo bana.
Mi ndo nakula si wewe. Kwanza kuniambia ati wengine hawajakula, wamekwambia. Ekeo.
Si wengine hawajakula.
Kuhusi ni bei.
Unajua wengine ni yeye, anataka za kubeba.
Hata unaona tu anaukazia. Wengine
Ati nakuwekea kachapuka kuota kenye kamekaa tu hivi kamoja.
Hata kuna siku mwalimu aliniambia tuende siku fulani bado njaa goja wewe umeleta hapo.
Ongezea chapo bana. Hii ni nini?
Acha maneno.
Nakumbuka last time bado uko umenipeleka.
Acha maneno.
Hii ukiweka supu inaisha.
Jamaa hapa usikize chapo za kata kwa triangle.
Si ndio uko zile za ai.
Anaekea mbili. I think hata tulikuwa na wewe. Oh, ile fulani.
Siku ile siku oh pale.
Oh.
Nimekumbuka.
Unakumbuka? Mimi nagoja mwanze kunipima. Wewe ongezea chapati na mandazi. Anasema mtu anakula moja moja, niwekee mandazi, ongeza mandazi mengine ama nisimamishe ile laini.
Mandazi inatoshana hivi.
Acha kuchezea.
Ai, ai, ai.
Sasa hapo hakuna mtu anibuigi mpio chakula kidogo kidogo alafu zuri mazi unazia kwa meeting unaona zimebebwa hivi na masufuria.
Zibaki. Mimi nalikataa kuniongezea ufala.
Mimi nawaambiaga. Atukwenda wewe umeniwekea sausage moja.
Ongeza.
Kwanza tu mwenye kwa mbele yangu. Unajua kwa afu kuna unapata mwenye kwa mbele, Jonas sijui na nani hapa ni mabesti. Yaani amekewa samosa mbili, amekewa mbili, kila kitu mbili mbili.
Basi.
Mimi naekea moja, mimi nasimamisha hiyo laini. Si umemwekea?
Si hata wewe umemwekea mbili.
Hata mimi niweke mbili.
Ongezea.
Ati hazitatosha.
Enyewe hiyo holiday mmejipanga.
Kubeba ufara ndio unataka. Kubeba ufara ndio unataka. Wewe, ama hizo story ati soda za wageni. Juu umesikia mimi ni wa huku. Mimi hizo vitu sipendi.
Ati soda ni za wageni.
Ati soda za wageni.
Anakubeba aje?
Umesikia mimi ni wa huku. Patie soda.
Nipe soda.
Ama ati saa nyinyi mkunywa maji ya mfereji, ati maji ya bottle water,
Wacha tukunywe hii.
Bottle water.
chini ya wageni.
Acha tukunywe hii ishe. Ikisha tutakunywa wote ya tap.
Hata mimi nakunywaga maji ya tushufa. Nieke.
Weka maji wewe.
Lete, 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 lete maji. Okay, this is no, dakika ya mwisho, Deno, unaona hizo vitu zimebebwa.
Ni kweli, si uongo. Na huwa zinabaki.
Zikirudi. Ziko zimeletwa zibondwe. Si ndio?
Sasa nashangaa zinarudisha kwa
Ama kuna watu wanasemanga aje ati hii tutakula kesho.
Hey, mi unaona pa kesho, mi yenyewe sikudanganya, sikuagi. Mi am like tubonde sai.
Zibonde ziishe.
Tubonde sai.
Zilikaa za saa hii.
Ami hata mtaani. Tufanye aje, tubomoeni. At least hata ndio tuko na space kwa brain ya kufikiria, pasiko no space ati kuna chakula ya kesho.
Kesho wewe. Mtu atakagi na amani akijua kuna chakula ya kesho.
Tubonde. Sasa ndio hiyo, kuna stuff fulani iliwekwa.
Unaweza lala nyumba moja na chakula ziko jikoni kweli.
Watu ati kuna ati umechapishwa ka piece ka ice cake, alafu sasa ati ingine ni ya kesho asubuhi, ah.
Sasa ni manyama.
Nipe tu.
Tunyoroshe. Alafu
Usiku hata upatagi usingizi, unashinda ukikumbuka ile.
sina hata unaga amani.
Alafu unaamka kesho unapata imeharibika.
Wewe tubonde kwanza alafu saa kesho.
Ah, mi heri niamke usiku ni dishi.
Tuchape hizo
Muulizake ni nani alikulaga ile keki asubuhi.
Hizo vitu zingine tu balance kesho.
Lakini sasa hiyo holiday mtu asikuje kukuletea mambo mengi. Peace yako ikuwe ndio the main
Mi na ndio
Basi
thing kwa
hapo tutakwambia na Deno, kama utanitolea form, unashinda ukinitumatuma, utanitolea form ujagithie thayo, kana forms zako.
sasa kuna
Umeshika? Haya, kama nikijua, alafu ushi kwa zile, okay, family, tunajua family zetu. Unajua anti fulani akikua, lazima hii function ita end up na watu kujamishana.
Ni kweli.
Ama uko. Umeget? Ama kuna makazins fulani mkikaa tu chini kidogo wanataka sasa ile shamba ya Nanyuki mliamuaga aje? Attention kana.
Kana
Kuna watu wanataka shamba igawanwe, kuna wenye hawataki. Sasa ni kazi. Bwana, mimi nimetoka Malindi.
sasa hizi zimetoka wapi sasa?
Nime travel all the way. 700 kilometers.
Alafu umekuja kuuliza shamba ya Nanyuki.
Sasa tukule next year tuongee mambo ya shamba. For now.
Acha tu enjoy life.
Exactly. Kuna hizo, kuna ndio na watu wengine wanaonaga aje baada ya kwenda home niende nikose amani ama niende kutokee vurugu. Wacha njikai.
Acha njikaishe.
Jikaishe.
Wacha njikaishe. Juu mnaenda na hapo hivyo unaona na ingine inanibambaga ni ile basi si 25 saa jioni kila mtu ni mlevi.
Mi kwanza hiyo sekta ya sasa watu washaanza kulewa.
Hata zile za mtaani.
Si ndizo?
Unaona za mtaani? Hapo ndio unapata brother ya Buda anaanza. Inua menya we mwina mathe we.
Na wanaongeaga.
Brother ya madhako hapa nini anaanza. Wewe unajua mkiona madhe mlishikanaga sijui mkafanya sijui nini nini. Hapo nasema kwamba mamako ni mtu mbaya sana.
Ameanza kufungua roho.
Hadi kuna kitu mlifanyaga.
Sasa hadi karibu hadi sasa hizo karibu hadi alie mwanze kumhurumia hapo.
Ama unasikia brother yako. Brother yako anasema hivi. Amadhe sina ubaya lakini huku mnanibebaga ujinga sana. Hakuna, unaona, mimi naona okay, ni mrefu no si mrefu ya kusumbua. Hakuna moment inanifurahishaga kama warefu wakianza kubonga.
Basi inakuanga funny sana.
Abraham mwingine akwambia, mwingine atambua. Ama brother yako unasikia ameelewa amesema, huku mimi natambua mtu mmoja huyu. Kama wewe sijui nini nini.
Hapo kama ndio nikwambaga.
Mimi kwanza hapo akianza kufungua ukweli, heri nijitoe jo.
Mi nakumbuka kuna brother ya shosho wa mine alikuwa anataka kukachaps. Alikuwa anataka na tindi anakuja. Sasa shosho wa mine alikuwa ndo Paris. So uka shosho wa mine akiwaka. Sasa alikuwa sasa mwamta Paris alikuwa ametafiri hivi. Firi hivi nunamenya de no ni agawe mwana Mwangi, sa Mwangi ni brother ya shosho. Anabumbuja anabumbuja.
Anachoma kuchoma.
Anambia mshiriki ngwire shogo uyu kindu kiuru muno.
Anaanza kuchoma.
Sasa kila mtu anakuanga invested kusikia ni nini ni hapo.
1970 ukagwa manyitanire na Wanjikũ. Unaona? Ah, madhura
Na wanakuanga na histori moja safi.
Maze hapo unakuwa accurate.
Wanakuanga na histori moja safi sana ya familia.
Mwanzo unakuwa accurate.
Ni kama ni kitu wanaishi ndani yao. Sasa inafika mahali wanaamua kuifungua.
Na unajua pombe inaongeaga ukweli.
Ni si uongo.
Hey, pombe inatoa vitu.
Ah, pombe inaongea
Atakwambia facts zote hapo.
pombe inaongeaga ukweli. Pombe idanganyanagi.
Ama mnakuwa pengine watu si kuna jamaa mmoja tu analewanga. Anangojaga hii masaa ikifika saa 1 unaona jamaa amesema sijui ameenda Anaenda anakaa anakaa.
Alafu kwanza wale waongeagi.
Unajua sasa hiyo time ya holiday watu walali mapema. Kajamaa kanaingia saa 4.
Anarudi.
Watoto unajua wameanza kulala.
Yes.
Nini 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 nini. Kanafika. Kanaanza sasa kuwasalimia. Kaanza kuwarudisha na line. Huyu alinifanyia, huyu
No, you know me, kuna mwenye ashachoma. Amechapa. Ah, unaona, afu unaona watu wenye wanachapaga ama waongeagi anachapa, alafu sasa amechapa anaanza kuongea. Kuna mmoja alichapaga. Ma drinks zimeshika. Sasa kila mtu tumeseti pale. Sasa nikaa wewe. Unasikia alafu sasa kuna vile wanakuwa key na bibi yako. Brother, unajua kuna unakuta brother yako na wife yako ni mabesti. Wekezie tu za heshima. Sasa kidogo kidogo out of your best yao mko huko pale. Kuna moja alichomaga. Ah. Niulize for example. Ambo Dennis aishi kwamba anakuwa na mtoto mwingine.
Wow.
Ati hapana, Deno, acha ajue. Huyu ana maneno.
Mwambie ukweli.
Huyu kweli, ana maneno. Huyu hata ana hazi hata hazi na kum. Lakini huwezi tupa mtoto. Si ndio? Sisi ni wanaume.
Usimfiche.
Wazee.
Unaona jamaa kanaenda
Ushe wish stima zipotee. Tokee radi ama maandamano. Patokee tu kitu ivuruge hiyo stuff.
Ishe.
Uwege.
Alafu sasa wanyamazage, hata ujaribu so ukijaribu kumnyamazisha sasa ndio huwa anaongeza sasa.
Au wacha hivyo. Mataka akamwambia kaje. Tiri una maundu marĩkũ wacha. Kabla aca mathi, aca. Dennis jari umri iko nziko sijui na nakajua. Ilibidi mimi nimtoe nje.
Hapo angechoma kabisa walai.
Lakini sasa okay, naye wife hakuleta off, naye wife naye alichezaga chini. Okay, no wife pia. Okay, nye akisema wife huyo wife ya brother yake ni more understanding is yenyewe alikuwa anajua. Umege?
Alikuwa anatafuta way ya kutoa hiyo kitu.
Angu sasa okay, I think akili yake ilimuonyesha aje. Wife ya brother yangu ni she's a good woman, si ndio? Na ana maneno, umeget. Na ni best yangu, mbona nifiche best yangu? I think aliona brother yake, this guy is too unfair to my friend.
Acha nimchapie ukweli leo.
Ati acha mavi. Si unaona vile unafanana na mtoto wa Deno, huyu mtoto anafanana na wewe. Sasa anaambia mama yake, ilibidi tumtoe nje mama. Ilibidi wetu sasa tulimpeleka mashimo, wewe ongezee ingine uchi urare.
Ulale bana.
Jumenza.
A breakout.
Sasa ndio ongeza manage your situation. Sasa mimi hakuna mtu anapaka kabla hivi. Na manage tukio mahali. Kwanza ongeza kwa ni base ya mind au ufunguke. Na maybe kuna ma 1 2.
Bana, kwanza unajua wale mabeshte wako wenye wakilewa wanaanza kutoboa siri zako.
Na kumanage vibaya sana.
Na sasa uko na mama hapo.
Kwanza sasa hiyo ni kitu nilisoma. Ukikuwa na unachezaga za chini na best yako anajua unakuwa na magames. Alafu achape ma drinks. Hey, usiachonge.
Mimi hata siwezi enda na mama kuna mabeshte kulewa.
Ah, kuna hiyo sasa ndio amekuja home juu ushachinja kambuzi umetuita.
Mimi
Umekuja na Sami na Mike. Umeshika. Mike naye zimeshika. Wewe sikia Mike ameambiwa hivi yako. Deno shikwambia kabla muone.
Sasa unaanza kusikia acha nikuambie.
Au kwaje au unajua kwaje? Ah, Mike, moshi niache wewe nini?
Unajua ba.
Wacha niongee.
Unajua ba hapa ni
Wacha niongee.
Mambo ya kuna ndio inachoma.
Niache.
Nipe mic.
The stage is mine.
Exactly. Sawa, mimi naona wakishafika hapo Uno wa kunini.
Anza kukohoa.
Una manage your situation. Mbaya sana.
Unamtoa kwa scene very fast.
Mbio sana.
Unamtoa kwa scene very, very fast. Although wife anajua hiyo story. Sasa hiyo yenye udem, okay, I think pia dem alikuwa na suspect. Unajua unajuaga tu kila mtu anajua bwana yake ni mapipa ama si mapipa. Mwige. Sasa uzuri wa jamaa na yeye sio majamaa mavituko. Umeget? So I think we for understanding hata kama kuna katoi mahali maybe ni kwa kijana kijana. So kuna hao wakichapa. Kuna hao wakichapa wanafungukaga wanakwambia
Wewe tu chapa uzime lakini uache mambo mingi.
hey, lakini
Lakini
kuna ingine nao pia. No, sasa nikashinda ndaambia the best ya mine. Best ya mine alikuwa anaenda anachapa ma drinks. Ni kitambo tumekaa bila kuonana. So tulikuwa tunakaa mtaa moja. So yeye alikuwa anachapa ma drinks, alafu sasa akikuja anapewa wife yake ma 411 zote. So wife yake alikuwa anakuja kuconfirm kwa ati Sami aliniambia. Sasa siku moja nikamuuliza aje hizi vitu anakuambia ka wewe. Juu hawezi kuambia. Because how do you know that? Akaambia niambia akiwa mlevi. Ai, yeye nikajua basi hapo ndio shida hii. Jamaa anafungukaga. Ati hapana, hata nilikuwa na demu mwingine alikuwa kanasi, sijui nini nini, huyu mtu yeye ananiambia ati iko na ball. Lakini kazi yake akaniambia ball si ya, ndo nikachanaga na huyo demu. So, unaona mavitu kama hizo, anaambia kwa wife yake akiwa mayelele.
Mlevi.
We? Sasa wife yake ni yeye, juu mimi ndio boys wake. Mushe hebu nikuulize tena.
Anakuja kuconfirm.
Hapo ndio kwaje? Mushe hebu nikuulize aje, nendo ni best ya dem. I want to be honest with me. We get. Sawa. Sasa naanza kuna mtoto mwingine nje. Like, hey, unajua sasa hiyo labda umuulize juu. Unajua, umeget? So una design, unarudisha design ya hujatetea Sami. Umeshika na bado umemtetea at the same time. Uko tu hapo, umeget?
Hiyo labda umuulize juu hapo siwezi jua.
Unacheza kama wewe.
Exactly, umeget? Sasa niko na aje, hakuna vile huyu dem ako na information. Ana hiyo story, afu hiyo story mimi najua.
Akona information ametoa wapi?
Ametoa wapi na githe?
So anachukua information na ananyamaza nayo.
Mimi najua wewe huwezi sema.
Huwezi jisema, yani ni ngumu sana.
Huwezi jisema, si ndio?
Lakini mama ako na information yote.
Accurate. Alafu I'm supposed to confirm whether it's true or not.
Unasema aje? Niliona story ingine jamaa akilala akianza kuota anaanza kuongea.
Mimi kwanza unaona
Hizo mimi siwezi taka hiyo story. Hiyo story siwezi taka.
jamaa wanafungukaga usiku.
Hiyo mimi story siwezi taka.
Alafu
Unasikia tu mama anakupigisha story usiku.
mimi siwezi muamsha.
Jamaa anapeana story.
Hadi Chantel alinipigia tuko na eko ya Airbnb. Unajua, si mimi namtakaga, ni anatakaga.
So ile time yenye amekasirika, amefika climax.
Unasikia ko.
Unajua haujui nini imehappen.
Anastuka tu kuondoka kwa ndoto anashindwa. Nikuona nimeona nimepigwa kofi ama nimepigwa ukweli.
Amepiga huku.
Mazee hiyo si poa. Kusleepwalk na hiyo kuongea si poa.
Hiyo kwanza hiyo unaona hiyo kuongea usiku mtu akiwa amelala.
Tunaweza kuseti.
Ujujuangi ukibonga.
Exactly. Na uzuri hiyo kani mera. No mimi naweza jump hiyo story kisha asubuhi. Mimi na
Haujui.
Hujui kama ulibonga.
Hajui whatever has happened. Yeye amenyamaza.
mimi mimi za nuza na mbele mawidi niko nimekula. Juu sasa.
Zi, sasa maybe amechukua evidence.
Alafu rudi kue akuwe na evidence.
Si ndio? Obviously lazima aweke evidence.
Ama akue Hivyo unamwambia ashaiona ama ashafikiria kitu kwa hape ama aone kuna vile pana wewe na Chantel kuna vile umeget.
Zinaingiliana, kuna
Sasa umeanza kumpe story.
Alafu anakupigisha story usiku ukiwa umedozi.
Kengine niliona ni mama ameoga ameng'ara anatoka ende. Si boys yuko hapa na simu ya mama. Mama wa soko akatext. Si ni mama wa soko? Mama wa soko kutext tushatoka sijui nini. Sasa jamaa kama mama wa soko anakuja nakuja. Mama wa soko akaambia huyu aje si tupatane kwa ile Airbnb sijui nini nini nini. Sasa dem vile alikuja, unaenda wapi? So vile alikuja sasa kuchukua simu, jamaa akaambia dem aje tina mama wa soko amenitext. Ametext.
Sema mpatane kwa
Hapo kitu nibambaga ni ati mtu anakuwa na nguvu ya kujaribu kuexplain.
Bas, una deny na evidence.
Na evidence iko.
Iko hapo hivyo.
Si ni mama wa soko. Mama wa soko mnapatana kwa BNB.
Masoko mnapatana kwa Airbnb. Exactly. So watu wa kulewa wako na ropoko ama wa kulewa na ropoko.
We kitu yenye utafanya, we fanya chenye utafanya lakini usichome.
Usichome basi.
Hii holiday, we make sure hii holiday umekula na amani, umegojea Januari 2026 imekuja, umeingia Januari na amani.
Usichome.
Shughuli yote in the disrupt your peace.
Usilete vurugu mahali.
Personal peace, peace with your wife, peace with your girlfriend, peace with your kids, family member, whatever, neighbors. Wachana nayo.
Kabisa.
Keep Januari yenyewe una need duo mtu.
Ni kweli.
Yeah. So hizo vitu zote, wewe tuambie hii holiday utakuwa ukifanya nini? Hapo kwa comment section.
Yes.
Engage us manze. Na utuambie utaenda Ushags, utaenda Maldives.
Ni road trip.
Yes.
Unaenda.
Sijui sisi tutaenda wapi.
Na ukidrink.
Acha tusiseme juu ni sasa private whatever. Lakini sisi tutakuwa mahali.
Tutaenda kwa streets.
Na sisi tutakuwa mahali. Na sisi tutakuwa mahali.
So guys,
Na mkikunywa mkunywa responsibly bana.
Yes. Yeah, hapa kukunywa.
Wakunywa responsibly.
Mwenye anakunywa.
Responsibly. Be responsible, don't drink and drive.
Mwenye ana
Tunataka kutuonane next year pia sisi. Tupatane hapa tena.
Tuonane next year manze. Hii barabara iko na mambo mengi this holiday season.
Exactly. Watu wa uji wasikunywe uji mingi. Watu wa uji wasikunywe uji mingi.
Watu wa uji wasikunywe uji mingi.
Una regulate uji.
Waregulate uji. Na leo kuna maandamano kidogo, lakini sio ya nchi yetu.
Oh. Oh, majirani zetu hawa. Oh.
Haya, by the way, ni leo
Tuonane
Ilikuwa date 10 ama date 10?
9.
9.
9. Wow.
Ni leo.
Tuonane.
Love you guys. Like, subscribe and share.
We out.
We out.
Love you guys.